Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kabisa.
Hebu kwamba hawakujui jina lako halisi watajie pamoja na nickname.
Mimi jina langu halisi ambalo wazazi wangu wamenipa ni Rosary, the Holy Rosary, yani Rosari Takatifu, Robert Iwole. Lakini watu wengine wananifahamu kama Rosa Ree. Yes.
Hilo jina la vitabu sana na linatambulisha nani ambayo watu wanaiabudu.
Yes. Ndio.
Vipi na wewe na muonekano wako huu na kazi ya muziki, haupati tafrani kidogo?
Well, unajua obviously binadamu lazima wawe na opinion zao, lakini mimi opinion za watu haziniendeshi maisha yangu. Kwa hiyo watu ambao wananisapoti naenda nao sawa, ambao wanisapoti siwachukii, lakini yeah, life is like that, maisha ndio yalivyo.
Hilo jina lako unaenda kanisani kama ambavyo jina
Kwa kweli mimi siendagi kanisani, nasali, lakini ibada yangu naifanyia chumbani kwangu, nyumbani kwangu.
kwa nini?
Yeah, na naamini hivyo ndo ninavyokutana na Mungu wangu, na pia kwenye experience ambazo nazipitia namuona Mungu wangu anavyonipusha na nisaidia kwenye mambo yangu. Kwa hiyo yeah.
Wazazi walishakwambia ni kwa nini walikupa hilo jina?
Kiukweli sijawahi kukaa nikawahoji sana, lakini the truth is sisi kwetu tumekuwa named na wote ni R R R. Kuna Regina, Rehema, Remin, Rina, Robin alafu Rosary. Kwa hiyo baba yangu alikuwa alivyopata, kwa sababu mimi ni wa mwisho, wakawa wanasema tumuiteje nini nini, Rosemary, Rose. Baba akasema Rosary kwa sababu ina maana nzito na tulikuwa tuna of course wazazi wangu walikuwa ni wacha Mungu sana, so yeah, wakaona Rosary inafaa.
Okay. Tukija katika kazi zako za muziki, umepotea hapa katikati kidogo. Sasa hivi uko wapi? Unafanya nini?
Bado nipo, siwezi nikasema kama nimepotea kwa sababu recently nimetoa nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Banjuka. Before Banjuka nilitoa One Way, na before that nilitoa other songs, nyimbo nyingine ambazo watu walizipokea vizuri na walizipenda, na nashukuru kwa support ambayo nilipata kutoka kwao.
Tunamaliza mwaka 2018, tunaingia mwaka 2019. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka mwaka 2018 katika maisha yako ya kuhustle katika muziki?
Of course ni vitu vingi sana navikumbuka, lakini challenges ambazo nimezipitia ndo za muhimu na zenye uzito sana, kwa sababu kwenye challenges ndo hapo hapo unapata somo na unapata kujifunza vitu katika maisha. Kwa hiyo zaidi ya yote ambayo nimeyapitia mwaka huu, nakumbuka sana zile changamoto ambazo nilizipitia, kwa sababu zimenifunza masomo mengi sana ambayo naweza nikatumia kimaisha.
Kama zipi? Maana kuna ambao labda mbili tatu ambazo unazikumbuka utakaozisahau.
Ni nyingi, zote sizisahau kiukweli, kwa sababu mimi katika maisha sichukuliagi mambo simple. Kila kitu ambacho nakipitia naamini kina sababu, na Mungu ametuweka hapa kwa sababu yake, na kila kitu tunachokipitia kina sababu. Kwa hiyo challenges zote ambazo nimezipitia siwezi kuzisahau, kwa sababu zimeweka mark fulani katika maisha yangu ambayo ni ya muhimu sana.
2019 unaahidi nini mashabiki wako?
Yaani mambo mazuri tu, lakini wakumbuke kwamba hii kazi sio ya Rosa Ree peke yake. Hii kazi ni yetu sote. Mimi nikitoa ngoma au nikifanya kitu chochote, na wao pia support yao nahitaji sana ili kuweza kufikisha mziki wa hip hop kwa wanawake na kwa Tanzania kiujumla, mziki wa Tanzania mbali zaidi duniani.
Lakini muziki unaofanya watu wanasemaga ni muziki mgumu, hususan tena kwa mtoto wa kike bora wa kiume. Wewe umeichukuliaje?
Kiukweli nilivyokuwa naanza mziki ilikuwa ni kama ni moja ya changamoto kubwa ambazo niliweza kupitia. Ikiwemo watu kuniambia, Rosa, we ni mwanamke, wanawake wanaimba, wewe unatakiwa kuimba, ukirap wewe sio mwanaume, au basi jiweke kama dume, usivae kama demu.
Lakini mimi nilikuwa Rosa Ree na nikaweza kuwasilisha kile kitu ambacho Mungu amenipa, ile gift, ile zawadi ambayo Mungu amenipa ya talanta, nikaweza kuifikisha kwa watu kama ilivyo. Kwa hiyo nafurahi kwamba kuna watu wengi ambao wameweza kunikubali kama nilivyo hivyo hivyo. Rosa Ree ni mwanamke anafanya hip hop na wananikubali na wananiaminia katika kazi zangu. So nafurahi na nashukuru sana kwa hiyo.
Kwa wale wasanii wa kike ambao wanadhani kurap ni mpaka ujiweke kiume kiume, unawaambia nini?
Nawaambia mimi ni mfano. Yaani clearly mimi mwenyewe niliambiwa kwamba siwezi nikafanya kwa sababu ya ninavovaa au kwa sababu mimi ni mdogo mdogo au kwa sababu mimi ni mwanamke. Kuwa mwanamke doesn't mean kwamba huwezi kufanya kazi ambayo ni ngumu au kazi ambayo ni inaonekana ya kiume na jamii. In fact, wanawake ni watu ambao tuna nguvu sana, watu hawajui tu. Sisi tunaleta maisha duniani. Kumleta mtoto mwanadamu mwingine duniani. Yaani hiyo tu ni explanation enough kusema kwamba mwanamke ana nguvu sana katika jamii na katika dunia. Kwa hiyo sisi tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana kuliko how jamii inavyotupa credit for. So yeah, tuamini kwamba wanawake tumewekwa hapa kwa ajili ya reason fulani na Mungu, na kwamba tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana kwenye jamii.
Swali la kizushi, huwaga unapika?
Yes.
Unapenda chakula gani hasa?
Mimi napenda sana ugali. Ugali ndio favorite yangu na dagaa na mboga za majani. Ndio favorite yangu. Yaani hata nikienda kokote, yani nikirudi namwambia mamangu, "Mama, naomba nipikie dagaa." Nakuja nataka dagaa, bamia, mboga za majani na ugali.
Ni vitu gani ambavyo huvipendi katika maisha yako?
Well, mimi kati ya watu wengi hapa duniani ambao wanachukulia vitu positively, mimi vitu vyote navichukuliaga positively. Whether ni kitu kizuri, kibaya, mtu kasema kitu fulani au kafanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi nachukuliaga vitu positively sana, lakini sipendi pale ambapo mwanamke anaambiwa kwamba hawezi kufanya kitu kwa sababu yeye ni mwanamke. Hiyo ni kitu fulani ambayo nitaikana milele mpaka kufa kwangu. Kwa hiyo wanawake tunaweza, na naomba kwamba watu wajue hicho kitu na wafahamu kupitia hata mimi ambaye nimewahi kupondwa sana na nikaambiwa siwezi, lakini leo tuko hapa.
Role model wako ni nani labda katika muziki?
Katika mziki role model wangu ni experiences zangu kiukweli, kwa sababu siangaliagi sana kuweka mtu kwenye mziki wangu kama role model, kwa sababu mwisho wa siku utaenda kuwa kama huyo mtu. Kwa hiyo mimi naachaga experiences ambazo nazipitia ndo zinifunze, alafu niweke mafunzo yangu katika mziki wangu.
Tunaona umevaa na taji juu, vipi? Ulifikiriaje vazi lako kabla hujaja hapa?
Kama wewe ni goddess inabidi uonekane kama goddess, sio unakuja kinyonge nyonge tu. So yeah, mimi ni goddess na naamini kwamba mimi ni goddess. So yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Bless up.